Haleluya. Faida ya kwanza, mambo ya kuyajua kuhusu sadaka yako, kwamba sadaka inanena.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Tumeona sadaka ya Kornelio nayo ilikuwa inanena mbele ya Mungu, mbele ya kiti cha enzi, ikiwa inamkumbusha habari za maombi yake.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Lakini tunaona sadaka ya Dorcas aliyokuwa amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, nayo ikanena uzima, ikanena kwamba mauti iondoke.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Nguvu ya kunena kwa Petro ilikuwa ni sadaka za Dorcas.
Ndio. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Ukiwa ni mtu wa kujitoa, mtu wa kumtolea Mungu sadaka, inanena, inazungumza.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sadaka ina macho, sadaka ina kinywa.
Amina.
Ya Kornelio na Dorcas zilikuwa zinanena, na ndio maana zilileta matokeo, zilileta majibu.
Kabisa. Amen. Amina. Amina. Amina.
Dorcas aliyekuwa amefariki dunia, baada ya maombi makali ya Petro, wakamkumbusha kwamba mtu huyu alishona majoo ya wazee, alishona majoo ya makuhani, sasa ameondoka, ni nani atatushonea tena?
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Yesu akasikia kilio cha watu wale.
Amen.
Petro akapiga magoti, akanena, akasema, Tabita, ondoka, inuka.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Sadaka inaweza ikakufufua wewe pamoja na uchumi wako, inaweza ikafufua masomo ya watoto wako, inaweza ikafufua upendo uliopotea ndani ya maisha yako.
Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Leo nakuombea kwa Bwana, sadaka yako ikanene, ikazungumze.
Ndio. Amen. Amina.
Kuna mambo unataka yatokee, lakini hayajatokea kwa sababu sadaka haijanena.
Amen. Kabisa. Amina.
Leo tutaiomba Mungu ikanene mbele ya kiti cha enzi, na ikisha nena ilete matokeo, ilete majibu.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sadaka inene juu ya kazi yako, inene juu ya afya yako, inene juu ya familia yako, inene juu ya mapito yako, katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.